Sasa hii ndio serikali ya mama mboga. Sasa hii ndio serikali ya maskini. Huyu nyanya unamwona hapa, hata si mama, hata si msichana, ni nyanya mwenyewe. Ni jana maandamano, ametoka kulima au ametoka shambani. Hapa ni Kisii, ametoka shambani, ako na jembe yake kwa kichwa. Polisi amevaa uniform full. Hata si GSU huyu, huyu ni polisi kawaida. Hao wale ambao wa 50-50 bob kwa barabara. Ananyorosha huyu mama na rungu yake. Mama amebeba mzigo kwa kichwa, amebeba jembe zake, ameenda kutafutia wajukuu wake, au ameenda kutafutia watoto wake. Ambao mama hakuwa kwa maandamano. Huyu mama ametoka shughuli zake kama watu wengine kama kawa. Baada ya kupea huyu mama protection, hawa wameanza kumchapa mama. Ndio maana nilisema wale ambao wanapenda wa polisi, wale ambao wanafanya kazi wa polisi, hata kama ni mandugu zetu, hata masista zetu, hata kama ni mama zetu, hata kama ni maanko zetu, hata kama ni relatives zetu, mimi kwangu mi polisi mi sipendi. Nikipata pale anauliwa, mi ndio namuua ya kwanza. Kwa sababu gani? Hawa si binadamu, hawa ni wanyama, hawa ni wajambazi, hawana wajui kuongea na watu, wajui kubehave, wajui kuact, wajui kupretend. Hawa si watu. Kwa sababu gani? Huyu kosa gani alifanya polisi ampige na rungu? Hata kama watu wa maandamano wanarusha mawe, hata kama watu wa maandamano wanarusha matiaga. Wacha nikwambie, wale ambao anaharibu maandamano ni polisi. Watu natokanga ni nyumba yao bila mawe, bila chochote, wanaenda maandamano. Wengine wamebeba mambao, wengine wamebeba makaratasi, wengine wamebeba nini, wanaenda maandamano. Wakifika maandamano pale, polisi kazi yao wanaanza kupiga tear gas. Wakisha piga tear gas, wanavoke wananchi. Wewe hiyo tear gas wewe hujawahi sikia. Hiyo tear gas ikikuacha, hautakaa hapo, utakimbia. Ukikimbia anaanza kuchapa wewe na rungu. Yeye amepiga tear gas. Amepiga tear gas, fanya nini? Utoroke. Ukitoroka ukutana yeye anakupiga na rungu. So ni nini? Tear gas inakuasha, rungu anakuonga nayo. Next utafanya nini? Si ni mawe.